Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi. Waumini wa dini ya Kiislamu nchini wametakiwa kushikamana kwa kuheshimu maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili kuepuka matendo maovu yatakayoangamiza hapa duniani na siku ya malipo.
Hapa kijijini petu sisi ni Waislamu. Kwa hiyo huu Uislamu unatakiwa uonekane kwenye sura yake. Ili Uislamu ukae kwenye sura yake, panapo mapungufu, madhaifu, lazima tujumuike pamoja kuyaondoa hayo. Panapo uzembe katika kufanya mazuri, tunatakiwa tubustiane, tuongezane nguvu, tuamrishane mazuri. Allah anasema watu wanahamasishwa, wanaambiwa, wanahimizwa, wanakatazwa, bado wapo hapo tu, hata hawajibiki, hata hawarekebishiki. Mambo ya maslahi yao wenyewe wanahimizwa, hawataki. Sasa wanasubiri nini?
Ni kauli ambayo imetolewa na Sheikh Mselem bin Ali katika ziara yake hapa kisiwani Pemba ndani ya hotuba ya swala ya Ijumaa iliyosaliwa katika msikiti wa Masjid Munawar uliopo Mfikiwa Chake Chake. Sheikh Mselem amesema kiburi na matendo yasiyofaa miongoni mwa waumini ndio sababu wa jamii kutumbukia katika majanga yakiwemo mmomonyoko wa maadili, jambo linalosababishwa na kukosa imani na matendo mema.
Yani binadamu watakaokubali kumfuata Allah, Ibilisi hawawezi, hana nguvu nao. Wakafa billahi wakila, na Allah anatosha kuwa ni wakili. Kwa mwenye kusoma kwa mazingatio, kama nilivyotangulia kusema kwenye aya hizi kuna mambo mengi ya kujifunza, lakini kwa sababu wengi kuwa tunajitia hamnazo, hata hiyo Qur'ani yenyewe tunaiona haina maslahi. Yenye maslahi ni yale ambayo faida zake zinathibitishika kwenye hawasi, ndiyo tunayoyakimbilia. Kuna watoto ambao werevu kuliko wazazi wao, wanaifahamu dunia, wanalinganiwa kwenye mambo ya batili na wanasomeshwa batili hiyo, wanaelewa vizuri, na baada ya kuelewa wana practice kile ambacho wamefundishwa na wanakifahamu vizuri. Kuna watu sasa hivi, watoto wetu, ndugu zetu, wana urafiki wa kimataifa na wanafunzi wenzao wa nje au na taasisi mbalimbali za kimataifa. Ni watu wanaojulikanwa, ndugu zetu Waislamu, lakini wanatumiwa na wanafundishwa kuhamasisha homosexualism, mapenzi ya jinsia moja. Wanawekwa mahala, wanapewa mafunzo, wanafundishwa matumizi ya instruments, yani sexual tools, sex tools wanatumia, halafu wanakuwa ni mabalozi wazuri tu kuwashawishi na wengine. Timu hii ya watu hawa ikiwa kubwa na wakawa wana gadi ya kimataifa, itakuwa si rahisi sisi kusalimika. Wimbi la kuendea huko litakuwa kubwa, udhibiti wetu unakuwa mdogo. Tunaimba wimbo mmomonyoko wa maadili, mmomonyoko wa maadili, lakini mmomonyoko wa maadili unalindwa kwa nguvu kubwa, kama alivyoambiwa Ibilisi ajipange kijeshi. Kumbi za starehe hapa kwetu zinalindwa kwa nguvu ya jeshi, zote ziko kwenye makambi ya jeshi, wanakwenda vijana wetu wa kike na wa kiume. Kwa hiyo uwezo wa kudhibiti hili ni mdogo, kwa sababu kitaifa hapa ndani maasi hayo yanalindwa kwa nguvu za jeshi, na kimataifa vile vile wenye nguvu duniani ndo wanaohold haya masala. Kwa hiyo nguvu yao ya kulingania ni kubwa, sisi hata resistance hatuna, seuze kulingania na sisi.
Naye kaimu imamu mkuu wa msikiti huo Sheikh Hamisi Uledi Mangi amewataka waumini kuzidisha upendo kati yao ili kupatikana suluhu juu ya shida zinazowakumba waumini.
Muda huu ambao tunayo hii rasilimali ya afya njema, basi ni kuitumia katika kuyatekeleza yale ambayo Allah ametuamrisha.
Lakini umoja, upendo na mshikamano pia ndio silaha kuu na ndio dira ya mfumo wa mwanadamu katika dunia inshallah. Kwa hiyo wito wangu katika Uislamu, katika jamii, katika dunia, tushikamane katika kutekeleza ile amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufuata yale maamrisho yake na kuacha yale makatazo yake. Walillahi alhamdu.
Hii ni Pwani Habari. Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.